Karibu tena mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV. Katika siku ya leo mtazamaji wangu, nimekuandalia tiba ya tatizo la vidonda vya koo ama tonsils. Mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, hii tiba tutakayoenda kuiangalia leo ni tiba rahisi sana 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 ambayo unaweza kuiandaa ndani ya dakika chache ukawa ulishamaliza na ukaweza kujiondolea hiyo kadhia ya tatizo la matonsils au madonda ya koo. Hayo madonda ya koo huwa yanamnyima mtu raha na muda mwingine yanakuja na homa kali inamfanya mtu ajihisi kama na malaria. Lakini vile vile madonda haya ya koo mtazamaji wangu yanaweza akamsababisha mtu mpaka akashindwa kula. Kwa hiyo ni miongoni mwa maradhi ambayo ni madogo lakini yanaleta kadhia kubwa sana katika mwili wa binadamu. Sasa wewe ambaye unaweza kuwa umekumbwa na tatizo hili, basi na kuandalia tiba ambayo ni rahisi sana sana ambayo unaweza ukaiandaa hapo nyumbani kwako kwa urahisi kabisa na ukaweza kujitibia tatizo hili la matonsezi ama la vidonda vya koo. Sasa ili uweze kuandaa tiba yetu hii utahitaji kuwa na vitu vichache sana mtazamaji wangu. Kitu cha kwanza utatakiwa kuwa na limao. Kitu cha pili utatakiwa kuwa na kitunguu maji, na kitu cha tatu utatakiwa kuwa na asali. Vitu hivi vitatu tu ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV vitaweza kukusaidia kutengeneza tiba yako hii ukaweza kufanikiwa. Sasa hapa utachotakiwa kukifanya, utakatakata vitunguu, utakatakata vipande vizuri, utaingiza katika blender. Kitunguu kimoja ama vitunguu viwili. Baada ya kuingiza katika blender, utachukua limao, utaikata vizuri vipande viwili. Limao hapo utatakiwa kuwa na limao 2 mpaka limao 4 kulingana na idadi ambayo utakaweza kupata, aidha 2 mpaka 4. Utakata vizuri, utakamua maji, yale maji utaingiza katika blender. Kumbuka katika blender umeweka vitunguu maji vile ulivyovikatakata, lakini haujaweka maji. Kwa hiyo hatutumii maji hapo. Kwa hiyo utakuja kutumia maji ya limao. Yale maji yale uliyakamua ya limao ndio unaingiza katika blender, alafu unasaga. Baada ya kusaga sasa, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utakamua vizuri, utachuja na kisha utakamua vizuri, uhakikishe kwamba maji maji yaliyo katika kitunguu kile yametoka vizuri, umepata juisi ambayo imetokana na maji ya limao pamoja na kitunguu maji. Kwa hiyo baada ya kupata juisi hiyo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utaangalia sasa hapo yapo kiasi gani. Kwa mfano, ikiwa kwamba umepata kiasi cha mchanganyiko wa juisi hiyo ni nusu glasi, basi wewe utachukua asali robo glasi utachanganya pamoja. Narudia tena, kama utakuwa umepata nusu glasi ya juisi ya hivyo vitu, basi utachukua asali nusu, yani asali ambayo itakuwa ni nusu ya kile kiasi cha juisi uliyokuwa nayo. Kwa maana kwamba kama juisi ni nusu glasi, maana yake utachukua asali robo glasi. Kama juisi ni glasi moja, basi utachukua asali nusu glasi. Kwa hiyo ndicho utakachokifanya. Kwa hiyo asali itategemea wingi wa juisi ambayo uliyoitengeneza. Kwa hiyo baada ya kuchanganya asali hapo sasa utakuwa umepata dawa yako ambayo itakusaidia kutibu tatizo hilo la tonsils. Na hapa sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utakachotakiwa kutumia, utakuwa unatumia kijiko kimoja kutwa mara tatu, na utaona maajabu ndani ya siku tatu tu, siku 3 mpaka 4 tonsils zako zitakuwa zimepona kabisa. Lakini ndugu mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, unashauriwa utumie tiba hii kwa muda wa siku 7. Kijiko kimoja mara tatu kwa siku. Na mara nyingi tonsils huwa zikiambatana sana na madonda katika ulimi. Kwa hiyo hayo yote yatatoweka, madonda katika ulimi yatapotea, lakini vile vile madonda katika koo yatapotea. Kwa hiyo utakuwa umejitibia kiurahisi maradhi ya aina mbili kwa pamoja. Kufikia hapo mtazamaji wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada na kutakia siku njema mtazamaji wetu.